Hivi mtu unaenda unatembea na mwanafunzi wa darasa la 4. Hapo kuna hapa katika kata hii kuna mtoto kabakwa ana miaka 4. Amebakwa darasa la 4 hapa. Hivi jamani, hata ukisikia uchawi darasa la 4 unasikia raha gani? Wacheni watoto wangu wasome jamani. Wewe ukitafuta ukionekana umezidiwa, njoo Kanyenye hapo kuna mtaa nitakupeleka, wakakukabe huko, wakupe na ukimwi, asubuhi habari iishe. Chemchem oye! Wacheni watoto wangu wasome. Mbona mnahangaika hapo Kanyenye unavuka tu mtaa Mkunazini, unachagua unaotaka bidhaa yoyote, ndio hela mbele, 10,000 weka mezani, huna. Sasa watoto wangu mnawadanganya. Mimi nawaambieni, nataka niwahakikishie, kitembea na mwanafunzi unahatarisha maisha yako. Brother, nikisikia unatembea na mwanafunzi katika wilaya yangu, au ikitokea umemweka mimba, wewe ulioweka mimba na hiyo familia ambayo mnamalizana wenyewe kwa wenyewe huko, nikisikia nyote ndani, nyote ndani, alafu watakufunga. 90% ya vijana waliofungwa pale Uyui, nendeni gereza la Uyui, wote miaka 30. Mimi nimestuka, Tabora nimestuka. Sio wanakuja kwangu huku kufanya usafi, wanakata miti hapa barabarani. Nyie waulizeni wale watoto wale, kila wafungwa 10 ukiuliza kila mmoja, mimi nashangaa. Kifungwa mwingine anatoka mwaka 2075, mwingine 2065. Umefanya nini? Nimebaka. Hivi jamani, nyewe mtafungwa nyie. Acheni hao watoto. Sasa wewe mfanya biashara, kama mtoto umempenda sana na wewe unapenda sana wanafunzi, nunua uniform, mveshe mkeo. Mwambie mama, nikikuona na kufurahi hatari. Uniform mpaka soksi huko. Chemchem oye. Na ukizidiwa kabisa, wewe mwambie ongeza uniform tena, mchoneki mini, mwambie mama, zunguka humu ndani, mimi napenda nikiona wanafunzi nasikia moyo unawaka. Lakini watoto wangu wale wawe salama jamani. Waacheni basi watoto wale wasome. Watoto wa Mama Samia wale waacheni wasome. Sawa jamani. Lakini hata ubakaji umekuwa mkubwa sana Tabora. Takwimu nilizonazo hapa Tabora, kubaka na kulawiti. Alafu sasa wanaobaka na kulawitiana ni watoto au ndugu kwa ndugu. Wewe una mdogo wako, mdogo wako ameolewa kaliua huko. Mdogo wako yule amempata, ana mtoto, amemaliza shule, hana cha kufanya, anakaa huku, unamuita anakuja hapa Kanyenye hapa Chemchemu mjini, unamuona anakaa, unamwambia una mtoto wako anaitwa Samuel, unakaa naye, unamwambia Samuel kalale na kaka yako mkubwa. Baada ya miezi miwili mtoto ameharibika. Ndio kesi nyingi zilizopo hapa. Kwa hiyo wewe unaumia kumfunga, kwanza unaenda kumfunga mtoto wa dada yako ambao unafunga damu yako, lakini aliyofanyiwa iko kitendo ni mtoto wako. Unabakia tu kumgombeza dada yako. Kwanza leo tusigombane kabisa tena, hata nikifa usije wewe na mtoto wako mlichonifanyia. Si ndio hapa mnachokifanya? Kuanzia leo naomba niwaambie, wakija wageni ambao huwajui na huna imani nao, dunia imebadilika siku hizi. Watoto wangu wasilale na hao ndugu zenu. Mwambie lala ndani hapa baba, umekuja mjini hapa, maisha mjini kwenye kochi baba. Wewe mwache mtoto wangu alalie chumba. Maisha yaendelee baba. Mjini hapa Chemchem. Chemchem oye. Acheni, tatizo lenu kubwa sana Wanyamwezi na Wasukuma, tatizo lenu kubwa ni upole na ukarimu. Yaani katika tatizo kubwa mlionayo Wanyamwezi na Wasukuma ni upole na ukarimu. Mna ukarimu uliopitiliza. Kwani nikiwaambieni upole na ukarimu nimewatukana? Nimewatukana? Yaani nyie ni wapole na wakarimu sana Wanyamwezi na Wasukuma. Ni hakika mimi naomba, yaani katika watu watakwenda peponi wengi Wasukuma na Wanyamwezi wataenda peponi. Sababu yenu moja tu, akija mgeni mnamwamini haraka sana. Lakini hao wengine sio watu wazuri. Siku hizi watu wamebadilika, wengi chui. Kwa hiyo mimi naombeni sana ndugu zangu, akija mgeni mwambie baba, sikiliza, haya maisha ya mjini hapa. Umekuja mwekee hapo godoro, mwekee alale sebuleni, awe wa kwanza kuamka au wa mwisho kulala. Mtoto wangu mimi mwache agonge usingizi huko mtaani. Kama mnataka kabisa, mnapenda, nyinyi mnampenda huyo, ameni wewe na baba, ameni mkae sebuleni, huyo mpishe chumbani kwenu. Mtoto wangu aendelee kugonga maisha yake huko. Kuanzia leo marufuku hapa kwenu, mimi nawaambia ni marufuku kukaribisha watu ambao hamwajui na wanachanganyika na watoto wetu.
Mnisaidie tupunguze hizi takwimu. Wakiwapeni takwimu hizi polisi mtasikitika nyie. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi na ni muhimu sana. Tusiamini ndugu zetu wote. Hawa ndugu zetu wengine sio watu wazuri. Tunataka tusaidiane hii tupunguze hili wimbi. Wanabaka watoto wangu wa kike, wanabaka watoto wangu wa kike. Yaani wanalawitiwa, alafu wanaolawiti ni ndugu. Yaani haya ni mambo ya kindugu. Kwa hiyo yanamalizika kindugu tu. Yanakera sana. Na mimi nimesikia jamani. Punguze basi kidogo muo wa peponi mtaenda wote, lakini sasa mnataka muende wote, hata wawili watatu wasiende basi.